Wakaazi na wanaharakati wa Garissa wanapinga kuzinduliwa kwa sajili ya Maisha Namba, wakisema sehemu hiyo haitanufaika ipasavyo kutokana na changamoto nyingi za kimsingi zinazowakabili. Na wanasema kwamba ukosefu wa miundombinu bora kama mtandao wa intaneti pamoja na viwango duni vya elimu utawanyima wakazi wa maeneo hayo haki za kiraia na huduma za serikali. Aidha, wanasema maisha yao ya kuhamahama yanawazuia kufikiwa na huduma za serikali ipasavyo. Wametoa kauli hizo katika warsha ya siku 2 ya uhamasishaji iliyoandaliwa na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Haki na Sheria.
We are not ready for this. Our people are mostly pastoralists, and our people are struck mostly by drought and famine. We migrate from one point to another. Accessing and tracing them is an individual. If manual one is not is unable to reach our people, how do you expect digital to reach?
For the governments to bring this UPA and Maisha Namba, these things, why can they use the data? They already have the data for Huduma Namba, right? Instead of again using another budget, another money to allocate all these, they could have used those money to allocate other offices, other crucial offices.
I want to appeal to the government of KK that they do what we call mobile birth registration. The registration should be taken to the people where they reside from, so that they can have the services where they are.